So sio kila TV au kipindi cha TV cha kuangalia, na wala sio kila movie ya kutazama na kuangalia. Kuna movie kwa mfano, baada ya kuiangalia ulipata attack ya spiritual husband. Kuna watu mmeanza uzinzi baada ya kuangalia movie fulani. A spirit came out of that movie ikaingia within your body. So that movie played a part kama spiritual portal. Kuna simu hizi mko nazo. Hizi simu ni portal za ajabu sana. Za ajabu sana. Za ajabu sana ambazo zinaweza kutransfer a spirit from the other side kuja kwako. Ninamaanisha kama utatumia simu yako vizuri kusikiliza gospel kama hivi unavyonitazama, ni portal hiyo. Naweza kanyosha mkono. Kwa mfano juzi nimeona nilikuwa naombea mtu yuko sijui Marekani, ana shida, but the power of God ilipitia kwenye simu yake ikamtouch, akawa healed. Why? Simu ni spiritual portal. Kwa teknolojia ile ile ambayo wanadamu wanaitengeneza, Mungu anaweza kuitumia kama portal kumfikia mtu. Simu yako hiyo hiyo unaweza ukaitumia wewe umeparalyze ukapokea uponyaji na mtumishi hakujui, akanyosha mkono akaomba ukapokea uponyaji. Kwa simu inaweza kuact kama spiritual portal.